Tangazo, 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 tangazo kwa watu wote ambao wameachiwa na serikali, walikuwa wamezingishiwa kwa kesi ya uhaini. Wanangu magezi, tafadhalini sana mlijue hilo. Wakati mmeachiwa, mmechukuliwa print, mmechukuliwa vidole, mmechukuliwa nini, mmechukuliwa vitu gani, kila kitu, lakini vitu vyenu hamjapewa kitu hata hiki, hata kimoja. Mmeambiwa mrudi tarehe 8. Mmeambiwa mrudi tarehe 8. IGP Wambura, huna akili wewe, nitakujia. Mmeambiwa mrudi tarehe 8. Tarehe 8 mtakaporudi, ndugu zanguni wanangu, mnaenda kuwekwa ndani. Si mnanielewa? Mnaenda kuwekwa ndani tena mpaka maandamano yatakapoisha. Si mnanisikia vizuri? Kwa hiyo naombeni mwe makini sana. Huyu nani IGP Wambura, nataka nikuulize wewe msenge wewe. Nataka nikwambie wewe msenge, ngoja nikwambie. Hii taarifa ya kuachia hawa watoto na kutoa hapa vitu vyao umekuja kuambiwa na nani? Na Mafele. Mafele ndio kaja kajifanya kama kuletea wazo. Na unajua kabisa hilo wazo limetoka kwa nani? Kwa Abduli mtoto wa Samia. Naongea na wewe IGP Wambura kumara mamako. Abduli ndio amemwambia nani? Mafele. Anajua alikuwa na kikao lini? Kwa hizi siku mbili tatu. Siku mbili tatu hizo, ngapi hizo? Halafu yeye huyo Mafele kaja akakuletea we IGP. Watoto wa watu mmewakamata kinyume na utaratibu bila kosa lolote. Halafu mnawaachia vitu vyao mmekamata. Wenye simu zao mmeshika, wenye pesa zao mmeshika, wenye wallet zao mmeshika, wenye kila kitu chao mmeshika. Halafu mnawadanganya kama wao machizi. Hawa watoto sio machizi. Kwamba mrudi tarehe 8. Mnaona mko wapumbavu? Mnafikiri watoto ni wajinga wale? Kwamba rudi tarehe 8 ili tarehe 8 muwaweke tena ndani. Na hicho ndio kitu ambacho kimesababisha Nifa na yule bro hajaachiwa. Tusiwaachie watu waendelee kuwashika. Mnafanya vitu vibaya sana. Wambura, au angekuwa ni watoto wako au watoto wako wangepigwa bunduki ya kichwa au mkaka akapigwa mapumba akatokea kichwani, sijui ungejisikiaje. Mateso mnayofanya kwa Watanzania sisi ni machafu ambayo hata wakoloni hawakuwahi kuyafanya. Mauaji Wambura, unalijua kabisa hilo. Mama, unalijua haya mauaji mliofanya, mkachukua watoto mkaenda kuwazika huko, mkawazika, mmeshindwa kuwapa familia watoto wao wakawazika wenyewe kwa mauaji yenu. Wambura, nakwambia wewe msenge wewe. Leo mnaachia watoto wa watu ambao mmewavunja miguu, mmewaumiza, wengine wakufanya nini? Halafu mmekamata vitu vyao. Mmechukua printi zao kwa ajili gani? Hii hamna kazi za kufanya. Kama hamna kazi, mwende Iraki, huko kuna vita. Mwende mkasaidie sehemu nchi ambazo zina vita. Mwende kule, mnataka kula damu za watu, mwende huko. Watanzania wa watoto si wa kuwafanyia hivyo. Mnafanya vitu vya kisenge sana. Nataka nikwambie kabisa taarifa nazipata wapi. Wambura, ngoja nikwambie. Mimi taarifa nakozipata ni kwenye kichwa chako hicho ambacho kimekaa kama kinyesi cha asubuhi. Abduli, mnajiuliza taarifa nazipata wapi? Nazipata kwenye roho yako hiyo. Ulivyokuwa na roho chafu, shetani ibilisi kabisa. Wewe Mafele, mnaulizana sana. Mimi ndo Lecho Dangwa. Mimi ni mwatu wa Kigoma, mtoto tu mdogo tu miaka 18. Sijafikisha 18, of course sijafikisha.
Nitadili na nyie kwa vyovyote. Kwa vyovyote. Wewe IGP Wambura, ingetakiwa wakati mnawaachia watoto mngewapa na vitu vyao, simu zao za kazi gani, vitu vyao vidogo vya kazi gani, kwamba tena wataenda kujazana na wale watakaoandamana lazima wameshakuwa na roho ngumu, watatoka. Kwa nini serikali hamna akili ya kujua jinsi ya kuongoza wananchi wenu? Fateni ambavyo wananchi wanataka. Hatutaki CCM, tokeni. Acheni chama kingine kifanyeje? Kiongoze. Kikishindwa baada ya miaka 5 mtapata viti vya nini? Vya wabunge vingi. Wale watakosa, inawezekana hata urais wakashindwa. Lazima tuone, okay, kimeingia chama kingine kimeshindwa. Kwani tusirudi kule kule? Msitake kwamba sisi na nyie ni polisi Wambura. Usiwe namna hiyo, nyie hamna chama kuma we msenge wewe. Au kwa vile Mafere jana akakunyonya. Najua jana akakunyonya, akanyonya koni, kanyonya koni, wewe ukanyonya koni, akakupiga punye, ukampiga punye, maisha akaendelea. Acheni masuala yenu ya kufirana. Kufirana ni out of my business, lakini acheni kuonea Watanzania. Watanzania tuna mdomo, tuna akili. Acheni watu waongee. Ulichokifanya kwa watoto ni kitu kichafu sana. Wanangu muelewe, tarehe 8 mkirudi mnawekwa ndani wote. Walioachiwa nchi nzima, hakuna aliyepewa kitu hata mtu mmoja. Wamekamata vitu vyao. Kwa hiyo hilo mlijue, na ombeni muambie watoto wote waliokuwa wamekamatwa wameachiwa, walifahamu hilo na wazazi wao. Ndio akili waliokuja akili yao ya matope kidogo. Hawajui kama mimi muda wote niko kichwani mwao, muda wote niko rohoni mwao. Mimi ndio huo, hizo mioyo zenu zinazodunda ni mimi. Hiyo pumzi mnaovuta ni ya kwangu mimi, nyie wauaji. Kwa hiyo kutafika muda hiyo pumzi yenu nitaichukua kwa sababu ni ya kwangu, kama mlivyofanya kwa watoto wetu. Msenge Wambura nakuangalia sana. Muliro nakuangalia, sikuachi. Siwachi ni wote wasenge kuma mama zenu.